Hapa ni makao makuu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambapo mwalimu wa timu ya taifa Taifa Stars Kim Paulsen amewaita waandishi wa habari kuzungumza naye kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya timu ya taifa ya Benin. Nasi waandishi wa habari tumefika hapa, Mpenja TV imetia nanga hapa kumsikiliza mwalimu ana kipi cha kusema kuelekea mchezo wa kesho. Twende tukawasikilize wanatuambia nini, kisha tujue kesho mambo yatakuwaje. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, K4S Security, kampuni bora kabisa na kubwa ya ulinzi Tanzania, ndio inatushika mkono. Walinzi wa kidigitali wanalinda kwa kutumia kila aina ya teknolojia, wafuate tu. Wana mbwa, wana askari, wana kamera, kila aina ya ulinzi watakupatia K4S Security. Mimi sina lingine la ziada, naitwa Alwatan Abdulaziz. Twende nikupeleke ukawasikilize walimu wanasema nini.
This is the technical press conference. We have Coach Kim, and the press conference will be based to the match Tanzania versus Benin, which will be played tomorrow at 4 p.m. Welcome, Coach.
Habari ya mchana. It's nice to see all of you. It's great to see the high numbers. It shows that there is an interest in the Taifa Stars. And as I mentioned on the former press meeting, the only team who can unite a whole nation is the national team. We are now coming to the second part of our World Cup qualification round. For the first part, as you know, we played away, we played home, and to everybody's surprise and happiness, we managed to be top of the table. Now we are going into the second round, back to back versus Benin. And the players and me, we have a dream. We have a dream to be on top of the table when we have finished the match against Benin. That's our dream. That's what we want to achieve. So we know it can happen because we have a strong belief in each other in the team, and also the confidence after getting point in the first two games are growing, and we are playing at home. We will definitely miss our fans at home because it could have been wonderful to have a full house at the National Stadium to support, but we all know that's not possible this time. So very clear, we want to be on top of the table after we have played the first. Okay. So I just was corrected that we can have at least 10,000 spectators now. That is very good. We are very happy about that. We started the camp for a few days ago, so we have 2 days of preparation, and we are going to have the final session today. Of course, when we now play Benin, we also have a close, we know the strengths of Benin, and we know they are a strong team. 90% of the players from Benin are playing abroad, mainly in France, where they play League One or League Two. And we have seen for the first two games that they are a very strong team. They had the same start line in the first game and the second game. So I think more or less they will come with the more or less the same team again. And we know they have some players that are good in the strike force. They have good wing play. They also have a solid midfield. So we have respect for our opponent. That's always important in football, that you have respect for your opponent. At the same time, and that's for me the most important part, we believe in ourselves. We believe we have the quality in the team. The players, they believe in themselves. That's a part of the mentally part, to believe in yourself. Even last game, we had a good start of the game. We leading 2-0, and suddenly it was 2-2. Maybe some team would have lost. Oh, but you saw Taifa Stars, they fight back. The players, they fight back. And instead of, then we stopped the 2-2, and then we moved on, and we end of the day, we were winning the game. That is the same attitude we will go into the game tomorrow against Benin. We want to go in and show them this is our home ground. And we want, as we always say on the team, tell them who we are and where we come from. That's the signal we want to send. This is our home ground. That's our home stadium. We want to be untouchable at Mkapa Stadium.
So we are looking forward to the match tomorrow. We enjoy the journey we are on, and we enjoy these tough games. And again, our dream is to be top of the table after the match against Benin. Thank you very much.
Kombe la Dunia dhidi ya Benin tukiwa tuko nyumbani. Kwa upande wa wachezaji utayari ukoje?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa siku ya leo. Pia nimshukuru Mungu kwa kempu yetu imeendelea vizuri. Tulikuwa na maandalizi mazuri kuanzia kambini kwetu. Pia kuelekea mchezo wa kesho, kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mchezo. Tupo tayari kuweza kwenda kuipambania nchi yetu. Tunajua jukumu lilokuwa mbele yetu ni kubwa, lakini tuna imani kwa dua za Tanzania na juhudi ya Tanzania tutakuwepo kesho, tunawakilisha Tanzania wenzetu waliokuwa wengi zaidi. Tunaamini mchezo utatuendea vizuri. Kikubwa tunachojivunia, tunacheza katika ardhi ya nyumbani na mara nyingi tukicheza nyumbani tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kuendeleza kitu hicho na Mungu atatusaidia tutaweza kupata ushindi. Kikubwa tunaomba Tanzania watopata nafasi hii ya kesho kuja uwanjani kuweza kutusapoti, waje waweze kuisapoti timu ya taifa, wachezaji wao, Tanzania wenzao, kwa imani kwa sisi tutaenda kuwakilisha Watanzania wote vizuri na nchi yetu vizuri, na tunaamini tutapata matokeo mazuri na tutakuwepo tunaongoza katika ile group ili tuweze kufanya vizuri kwa michezo inayokuja. Kwa hiyo tunaomba Tanzania tuombee na tunaamini tutawakilisha Tanzania vizuri kwa wachezaji tutawakilisha nchi yetu kesho. Asanteni sana.
Sala, dua na salamu nyingi zielekee timu ya taifa Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu ndio inatuwakilisha. Iende basi kushiriki kombe la dunia mwaka 2022. Sala zangu na zako Mwenyezi Mungu aweze kuzipokea, basi timu yetu ya taifa ya Tanzania iende kushinda kama alivyosema mwalimu, watakwenda kushinda, basi washinde kweli kweli. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, mimi naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.